Always tukiwa tunazungumzia kuhusiana na wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri kwenye nchi za wenzetu, tutakuwa tunamtembelea Nicki Minaj, tunasema the queen is always back. Kwa nini the queen is back? Kwa nini Nicki Minaj tena kwenye stori zetu za leo kwenye 255 huku kibongobongo, si tukiwa kodi zetu zinasoma Tanzania, tunasema the queen is back. Baada ya miezi 5 mbali na macho ya watu wengi, Nicki Minaj amerudi kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumatatu ambayo ni jana, alishare picha zake mbili zilizotawaliwa na rangi ya pink akiwa amekaa juu ya meza wakati amevaa Crocs nyekundu na kujifunika na mito yenye umbo la moyo. Picha hizo zimeweza kuambatana na caption ambayo imeweza kusomeka Friday, huku wengi wetu sasa kisia ambao tunapenda muziki mzuri kutoka kwa bidada huyu tukitafsiri kama ujio wake mpya, yani anatoa ngoma mpya siku ya Ijumaa. Ameweza kupata comments nyingi sana kutoka kwa followers wake wakiwemo mashabiki na mastaa wenzake kama Norman, Tinashe na Justin Sky ambao walionyesha kufurahia zaidi ujio wake mpya na furaha zao za wazi kupitia comments. Mama huyo wa mtoto mmoja wa kiume hakuwepo kwenye mitandao ya kijamii tangu Januari wakati hajatoa wimbo wa peke yake tangu Yax mnamo Februari 2020, ila mwaka jana alishirikiana na Davido, NBA Youngboy, Sada Baby na Ty Dolla na Aijin. Na kwenye ngoma zao basi kipindi hayupo kwenye spotlight, mashabiki wa damu wajulikanao kama Barbers waliandaa kampeni ya kuongoza downloads na streams za wimbo wake ambao ni LLC. Wimbo huu ulifika mpaka namba 1 kwenye chati ya iTunes ya hip hop rapper wa Marekani karibu miaka 3 baada ya kutolewa. Bana, nimezungumza kuhusiana na The Queen How is Back, na kama pia umemisi na unatamani basi Ijumaa aweze kutudondoshea ngoma mpya tukiwa tunatafsiri jinsi ambavyo caption yake ilisomeka Friday, basi tunaamini kabisa kwamba tutaenjoy hicho kichupa ambacho kinampa muonekano wa kuvaa picha ambayo ameweza kutupia rangi ya pinki ikiwa imetawala akiwa amekaa juu ya meza wakati amevaa Crocs zake hizo nyekundu na kujifunika mito yenye umbo la moyo. Kiukweli tumemiss and we are about to wait and we gonna wait to see how does she gonna be help us, kwamba tuone kwamba amekaa vizuri alafu anazidi kufanya vizuri kwenye mtandao wake, lakini pia kwenye moja kati ya kazi ambayo anazidi kuifanya. Hapa tuko tunazungumzia kwenye industry ya muziki, tunatamani tuone mambo mengi kutoka kwa rap. Huyo ni Nicki Minaj na bidada ambaye watu wengi sana walikuwa wanampenda, tunasema kipenzi cha watu. Mimi ni Tatina wako ni ana nimeona nikusogezee moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi pia zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Tunasema the queen is back, akiwa pia ametawala baadhi ya magazeti nchini Marekani, likiwemo gazeti la Forbes, moja kati ya gazeti ambalo watu wengi wanalinunua pia wanalisoma na wanalipakua zaidi kwa ajili ya kupata zile updates mbalimbali. Bye bye.